Mambo vipi mdau wa soka, karibu popote pale ulipo, hakikisha unaungana nami sasa katika taarifa mbalimbali ili niweze kukufahamisha na kuwa moja ya ripota wako wa kwanza kukujuza kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali. Leo ni tarehe ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa, inawezekana na baadhi ya mashabiki wa soka, lakini pia wadau mbalimbali wa soka wanaofuatilia tarehe ya 30 ambayo kwa kiasi kikubwa alitangaza Mohamed Dewji kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Simba wenyewe kupitia kwenye ukurasa wao akieleza wazi kuhusiana na mkutano ama mazungumzo atakayoyafanya hii leo Mohamed Dewji katika makao makuu ya Simba hivi sasa, ambako atazungumza na wanahabari na Watanzania kwa ujumla kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho amekiweka kama sehemu ya mikakati. Watu wengi wanatamani kuweza kujua ni kitu gani ambacho anaenda kukizungumza Mohamed, lakini mikakati ipi na nini ambacho anaenda kukiweka hadharani hii leo mbele ya waandishi wa habari. Na ameshazungumza mara nyingi sana na vyombo vya habari, lakini pia alishapata nafasi nyingi sana za kuzungumza na wanahabari kupitia mikutano yake ya kila mara, kwa maana mara moja kwa mwaka amekuwa akifanya hivyo, na hii ni mara nyingine tena ambayo huenda ikawa inasubiriwa kwa hamu kubwa kuweza kuona kitu gani na ajenda gani anayokuja nayo mwenyekiti wa bodi ya wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji Gulami, ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa maendeleo kadhaa, masuala kadhaa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba yakienda sambamba na uzuri kwa kadiri ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akifacilitate na kuweza kusimamia baadhi ya taratibu mbalimbali. Sasa hapa watu wanasubiri kuhusu usajili, watu wanasubiri pia kuhusu maswala ya mikakati mbalimbali, maendeleo na nini ambacho atakisema kuelekea kwenye haya ambayo ni makubwa yanayosubiriwa, ambako Simba wenyewe wanaangalia ni kitu gani ambacho wakifanya, huku kocha pia Didi Gomes da Rosa, taarifa nilionayo ni kwamba tayari ameshakwisha kuiacha ripoti yake kabla ya kwenda Ufaransa kwa mapumziko, ambako atarejea hapa nchini siku ya 8/8 na kuja kuanza rasmi kambi ambayo itakuwa ni katika maandalizi sasa ya msimu wa 21 22, na mazungumzo makubwa pia ya baadhi ya wadau ni kuhusiana na ni ajenda gani ambayo Mohamed anakuja kuiweka bayana. Sasa ofisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Kamwaga, ambaye ndio mpya ameanza kazi uzuri, ama niseme ameanza kupiga mwingi sana. Hii ni mara baada ya kuposti posti ya mwenyekiti na kuandika kwamba macho yote Simba leo. Nina uhakika mara baada ya Mo Dewji kumaliza mkutano wake na waandishi wa habari leo, wana Simba wote wataanza weekend yao vema kabisa. Haya ni maneno ambayo ameandika kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Ezekiel Kamwaga, ambaye ameandika taarifa hiyo na kuweka posti ya Mohamed Dewji ambayo inaonyesha leo kuna makubwa yanaenda kuzungumza. Imeandikwa Mo Dewji Press Conference itafanyika tarehe 30 mwezi wa 7 2021 saa 5 za asubuhi, Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 20, ikiwa ni ofisi za wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wenyewe wamesema kaa tayari kwa mkutano wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji na wanahabari ambayo unafanyika hii leo kuanzia saa 5 kamili za asubuhi. Nguvu moja, ndivyo ambavyo imeandikwa. Mohamed mwenyewe aliposti hiyo na kuandika masuala kadhaa, lakini kabla ya hiyo aliandika kwamba asanteni kwa kuniamini. 2003 ubingwa bara makundi CAF Champions League, 2017 ubingwa wa shirikisho, 2018 na 19 ubingwa Tanzania bara, robo final la CAF Champions League, robo finali. Lakini 2019 na 20 ubingwa Tanzania bara, ubingwa kombe la shirikisho kwa maana FA, 2020 2021 ubingwa Tanzania bara, ubingwa shirikisho, robo finali CAF Champions League. Wana Simba, asanteni kwa upendo na kuniamini. Lakini kile ambacho amekiandika kingine, ameandika hii leo kuanzia saa 5 asubuhi nitazungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi zetu za Golden Jubilee Tower. Kwa hiyo utaona kuna mikakati mbalimbali ambayo inatarajiwa kuwemo ama kuwemo mezani kuelekea kwenye mkutano huu maalum ambao unaenda kufanyika ama unaenda kuzungumzwa mbele ya wanahabari, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa ajenda kubwa katika mkutano huu ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na wanahabari, lakini pia wadau mbalimbali wa soka, mashabiki na wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa katika mwenendo mzima na mwendelezo wa yale ambayo yanasubiriwa kwa hamu kubwa, huku pia baadhi ya ajenda zikisubiriwa kuwekwa mezani na mwenyekiti, lakini pia mashabiki wakisubiri kuona malengo yake ni nini kuelekea kwenye msimu wa 2021-22 ambao unafahamu mwelekeo wa Mohamed kama mwenyekiti wa bodi ndio mwelekeo wa club. Kwa hiyo yale atakayoweka hadharani ndio mipango, bajeti, lakini pia nini ambacho atakieleza kuhusiana na msimu uliopita ni mambo ambayo pia yanasubiriwa na baadhi ya watu pia wanasubiri kuweza kuona ataongea nini kuhusiana na kuondoka kwa Haji Manara, kwa sababu alisema ataweka bayana mambo yote, mpira sio ugomvi, na hivyo tunasubiri kuweza kuona mara baada ya Manara kuweza kuwekwa pembeni sasa na Ezekiel Kamwaga kuweza kupewa nafasi hiyo kwa miezi miwili, na ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kinachukua nafasi na mengine mbalimbali. Lakini hilo ndivyo ambavyo mambo yanaweza kuwa yanakwenda, na ndivyo utamaduni na taratibu zinaweza kuendelea kuchukua nafasi na kuwa katika utaratibu ambao kila mmoja wetu anaweza kaa na usubiri kwa hamu kubwa kuweza kujua ni kitu gani ambacho Mohamed anaweza kuwa anaenda kukifanya. Lakini kupitia kwa mwandishi mmoja na mchambuzi wa soka anaitwa Juma Ayo, kwenye ukurasa wake ameandika tetesi, taarifa ambazo hazijathibitishwa na uongozi wa Simba zinadai mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba huenda akaachia ngazi kuwa mwenyekiti wa bodi. Naelezo FCC waliweka limitation ya mwekezaji wa uwekezaji umekamilika ndani ya miezi mitatu na mwisho wake ni mwezi huu, huku pesa za mwekezaji zikiwa zinatakiwa kuwekwa kwa pamoja. Imeelezwa mwekezaji anahitaji kutoa bilioni 2.5 kwa mwaka, ambayo itachukua muda wa miaka 8 kukamilisha kiasi hicho cha bilioni 20. Inaonekana kama inampa ugumu mwekezaji huyo. Jambo jingine lenye pressure si swala la aliyekuwa afisa habari wa Simba Haji Manara kuondoka ndani ya Simba, ambayo hayo ni yale aliyoandika Juma Ayo. Kwa mujibu wake ndivyo ambavyo amefanikiwa kuweza kuandika kunako kurasa wake, na mimi nimesoma kadiri ya vile alivyoandika na nimeweza kukusogezea kwa ukaribu zaidi. Sasa watu wanasubiri ajenda kubwa itakuwa ni ipi kutoka kwa mwenyekiti Mohamed saa 5 hiyo, na hizo ndizo ambazo zitakik na kuweza kuchukua nafasi katika kila maeneo ya mitandao ya kijamii na kuweza kufahamu ni kitu gani, nini na kwa nini pia tutafahamu, na watu watasubiri kuweza kusikia kuhusiana na usajili wa wachezaji kama kina Luis Miquissone. Je, ni kweli watauzwa ama itakuwaje? Ni jambo ambalo pia lipo mikononi na kinywa cha Mohamed. Pia nadhani baadhi ya waandishi watapata nafasi ya kuweza kumuuliza watakaokuwa pale, lakini pia tutakuwa na report live kutoka pale, kwa hiyo tutakuwa na hiyo opportunity ya kufahamu, na baadhi ya waandishi watabidi wa kumuuliza kuhusiana na hizi tetesi na taarifa ambazo zimekuwepo zikichukua nafasi katika maeneo mbalimbali kuhusu Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama. Je, watauzwa ama itakuwaje? Ni jambo ambalo pia bado litaendelea kusubiriwa na kufahamika pale ambako tu litakamilisha na kuweza kukamilika, ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo mzima wa hayo ambayo yapo, na kwa kiasi kikubwa pia kufahamu mwendelezo mzima wa hali halisi na kitu gani ambacho kinaweza kuwa ni mipango na malengo ya klabu ya Simba kuelekea kunako mwaka unaofuata, lakini pia malengo yao kwa maana ya mikakati ambayo inaweza ikawa inatazamiwa kwa kiasi kikubwa ukiachana na yale mengine ambayo yapo katika mikakati ya wazi. Kumbukwe pia kuna mkakati wa kupanua na kuongeza uwanja wa Bunju, ulikuwa uwanja mkubwa unaweza ukachezewa. Kuna mpango pia wa miundombinu kadhaa kuweza kuwekwa sawa, ikiwa ni pamoja na uhalisia wa miundombinu ambayo iko pale, kwa maana watu kuweza kukaa na vitu vingine kama hivyo, lakini kuweza kuweka uzio ambao utakuwa ni wa moja kwa moja na mengine mbalimbali. Ni mambo ambayo pia yanasubiriwa kwa hamu kubwa sana kuweza kuona namna gani ya kuyatimiliza na kuweza kukaa katika mwendelezo na mwenendo ambao umekaa vizuri zaidi. Sijajua wewe unasubiri nini kwa hamu kutoka kwa Mohamed Dewji, kitu gani ambacho unakisubiri kwa hamu kubwa sana?